Mtaani ambao umewapa ajira wafanyakazi 166 ili kukabiliana na ukosefu wa ajira na matumizi ya dawa za kulevya. Akizungumza katika uzinduzi huo katika ofisi za manispaa mjini Malindi, msimamizi wa kaunti ndogo ya Malindi Dadu Chome amesema kuwa wafanyakazi zaidi ya 100 watafaidi katika awamu ya kwanza. Chome akiongeza kuwa watu 55 kutoka wadi mbili wataajiriwa kwa miezi 3 na kupata mshahara wa 15,000 kabla ya kundi jingine kupewa fursa hiyo.
Gavana wetu mstahiki Gideon Maitha Mung'aro kwa hizi nafasi ambazo ametupea, na tunaamini ya kwamba nafasi hizi zitatusaidia kujiendeleza na kujikimu kimaisha.
Vijana amekuwa sana mitaani, lakini sasa tunaona kabisa kulingana na uongozi wa Mheshimiwa Mung'aro, vijana sasa angalau wamepata kitu cha kuwasaidia. Tunashukuru pia Mheshimiwa wetu Twahir kwa kufanya bidii zake zote kwa kutambua wamama, especially wamama wa kokoto. Mimi nawashukuru tena sana, angalau leo pia wametambulika.
Vijana wengi walikuwa wameingia katika mihadarati na kushika mapanga, lakini leo wamepata ajira ambao itawaweza kuwaendesha kimaisha, na vijana wengi wamepokea vizuri na wengi wameanza kuacha hiyo maneno kwa sababu ya hii kazi.
Kwa wale ambao wamechukuliwa katika lot 1 watapata fursa ya kufanya kazi katika miezi 3, na pia baada ya miezi 3 kukamilika wataweza kuchukuliwa wengine 58 katika kila ward ili pia waweze kupata hiyo fursa kuweza kufanya kazi.
Hiyo motion ya hii mradi ililetwa hapa bunge na kiongozi wa vijana wa ODM Mheshimiwa Betty Kache, na tulipitisha na tunashukuru the executive for implementing it.
Gavana wa kaunti ya Pokot Magharibi Simon